Sosi na zile refreshments za hapa na pale. Kama unavyofahamu, TZ Trends tumeamua kuangazia zaidi utalii na kuna vijana ambao wanaonekana kuwa wamekuja kufurahia kile ambacho kinapatikana huku. Ngoja tupige story na mmoja wapo, alafu watuambie mambo vipi?
Mambo poa sana tu.
Zima kabisa. Naitwa nani?
Naitwa Lila.
Nani?
Lila.
Lila. Lila, kwanza tunataka kufahamu kwa nini leo uko Coco Beach.
Mimi nimekuja Coco Beach kwa sababu kwanza nimefika Dar es Salaam jana, nimetokea Arusha.
Bwana, huu ufukwe kwa namna ambavyo umefika, inawezekana pengine ni mara yako ya kwanza. Umejisikia vipi kuwa hapa na kipi ambacho kimekuwa kitu interesting sana hapa?
Mimi kwanza nimeenjoy kwa sababu unajua Arusha tunaga bahari. Kwa hiyo nimeenjoy upepo na enjoy watu wanavyo relax na nini, nimekula miogo, so sweet, so funny. Yes.
Sawa. Nimeona mihogo ni miongoni mwa vyakula maarufu sana katika ufukwe wa Coco na mishikaki pia. Lakini kwa Arusha kipi ambacho ni maarufu zaidi?
Kule kama hivi uswahilini miogo ukosi, miguu ya kuku, vichwa. Yes, na relax. Na hasa jana pia nilikula.
Sawa sawa. Sawa, Arusha bana, tunachokifahamu miongoni mwa hali ya hewa ya Arusha ni baridi, na hiyo inachangia pengine kutengeneza fursa mbalimbali za kibiashara. Watu wanauza nguo za kujiwarm kidogo na vitu vingine kama hivyo. Kwa Dar kidogo kuna joto. Ulipofika tu kwa mara ya kwanza, kipi ambacho umekigundua kama fursa ya kibiashara?
Kwa fursa ya kibiashara humu sana sana mimi naona kwa upande wa biashara ya chakula kama hivi inakuwa iko very, kwanza watu wengi umeona, hata mwenyewe ukitazama watu wamejitokeza wengi. Tofauti ungefanya biashara labda ya nguo humu usingepata watu, lakini chakula so funny inafanya watu wanatoka wengi. Yes.
Arusha bana, ukiwa Arusha ni rahisi kufika mlima Kilimanjaro. Natamani sana kufuatilia kujua lifestyle ya watu wa Arusha na mwamko wa kuupanda mlima Kilimanjaro. Uko vipi upande huo?
Siwezi kuzungumzia sana nisiwe mwongo. Sijawahi panda mlima, ila kule Arusha tuko peaceful. Hatunaga makuu na watu, ni watu ambao tunakuwa ni wakarimu. Na ni ukiangalia pia ni mji wa kitalii. Kwa kule tunapata watu wengi wageni, tunakuwa nao na tunawakaribisha vizuri. Yes.
Sawa bana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi awamu ya sita ambaye ameprove watu wrong kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya tunavyofikiria. Kwa namna ambavyo unatazama mienendo ya maendeleo ya nchi, unaona tunaelekea wapi kwa uongozi huu ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndio akashika usukani huu?
Kwa mama kama mama siwezi kusema anafanya vibaya au anafanya vizuri, kwa sababu obviously hata wewe kuna mazuri yako unayofanya na mabaya yako. Kwa hiyo kwa Watanzania wenzangu, twende na mama anavyotaka, tufuate jinsi sheria ya nchi inavyotaka, maisha yanaendelea tu. Yes.
Sensa ni miongoni mwa mazoezi ambayo yamefanyika kwa lengo la maendeleo ya wananchi na nchi kwa ujumla. Wewe umehesabiwa wapi? Umehesabiwa Dar ama Arusha?
Nimehesabiwa da. Yaani nimefika tu ile jana, leo asubuhi mlangoni tayari wakanioji, uwe Arusha umehesabiwa? Nikamwambia sikuhesabiwa, lakini ni mzaliwa wa huku na nini, ID zangu wakanihesabu. Na mimi nimeona ni sawa kwa sababu Arusha nimekaa sijaona mtu. Nimefika Dar es Salaam so faster nimehesabiwa.
Zoezi la sensa kwa ujumla, namna ambavyo umeliona, limekuwa jepesi kiasi gani ama changamoto zipi ambazo zilitokea katika kulikamilisha?
Kwangu mimi sijaona changamoto kwa sababu ni moni tu, mlango unagongwa na nikapokea, nikahesabiwa, mambo yakaenda sawa. Yes.
Kama kijana ambaye unatamani kuiona nchi yako inapata maendeleo, ni kipi ambacho unaweza kushauri vijana wengi wajihusishe navyo ili viweze kusaidia kuinua uchumi wa nchi na wao kuwapunguzia majukumu serikali, ili serikali iweze kudili vitu vingine vya msingi katika kuipunguzia serikali majukumu? Vijana wanawashauri wafanye nini zaidi kwa nafasi ambayo umepata kuona, umepata kuobserve, umesafiri kutoka huku umekuja huko?
Kwa mimi kwa kweli vijana wa Tanzania tuache ulele mama, tuamke, tuchangamke, tutoke. Tuna mengi ya kufanya ambayo tukaipa pia nchi yetu jina na sisi wenyewe tukajibrand, tukawa ni watu wengine. Tuamke, tuache kulala. Yes.
Wewe ni shabiki wa mpira wa miguu?
Yeah.
Klabu gani ya nje ya nchi?
Ya nje ya nchi Liverpool, Simba.
Ya Tanzania? Okay. Basi bana, Liverpool, Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz amekutana na Mohamed Salah, amepiga picha. Na unafahamu Ommy Dimpoz ni shabiki wa klabu ya Manchester United, lakini alipata kupiga picha Na shabiki kupata piga picha na Mohamed Salah wa Liverpool. Hizi ni klabu mbili tofauti na alipiga nao picha siku ambayo Liverpool Ommy yeye ni shabiki wa Man United. Alipiga nao picha kipindi ambacho alipiga picha na mashabiki na mastaa wote wa klabu ya Manchester United. Alafu baadaye akaja akapata nafasi ya kupiga picha na Mohamed Salah. Hiyo ni sana shabiki wa klabu ya Simba kupiga picha na mchezaji wa klabu ya Yanga. Unaichukuliaje hiyo?
Mi naona ni sawa kwa sababu obviously sisi ni hatuna maadui. Ule uadui ni wakati wa mpira tu. Na sisi sio uadui, ni ile kuchangamsha mpira. Hatuna uadui. Kwa hiyo amefanya jambo la heri pia kwa sababu obviously wale ni watu wakubwa, ni watu wanajulikana, watu wanapenda kutazamwa na watu wengi. Kwa hiyo kwa Ommy kafanya kitu kizuri. Yeah.
Oh, yeah. Sawa, na sisi tunashukuru sana kwa nafasi ya kupiga story na wewe na tunaamini tena utaspendi muda mrefu Dar es Salaam.
Yeah, bado nipo.
Okay. Na kwa Arusha, mtu ambaye hajapata kufika, akifika Arusha, kitu gani kivutio cha kitalii ambacho ungetamani akifika afika kukiona na afurahie kilichoko huko?
Oh, kwa Arusha kwanza, kwa watu wa Dar es Salaam hali ya hewa ya Arusha ni nzuri, tofauti na huku. Kule tunaishi vizuri, hali ya hewa iko very clear. Na kingine hata kwenda kutembelea mbuga za wanyama ni simple. Yes.
Shukrani sana.
Karibu.